Hapa mmoja wa wasimamizi wakuu ama makamishna katika tume ya uwiano na utangamano hapa nchini NCIC, Profesa Gitile Naituli. Tuko naye hapa studio kujadili mawili matatu. Kuna mambo ambayo yametokea katika kipindi cha wiki hii na ni hatua gani wanazofuatilia katika kuhakikisha kwamba kampeni zinakwenda kwa njia inayo sawa, inayokubalika na pande zote mbili, bila kuleta hali ya chuki, bila kuleta hali ambayo itachochea chuki na kupelekea watu kuwepo na matatizo. Na ingawa hapo awali mapema wiki hii ilitajwa kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yametajwa kuwa hatari zaidi wakati wa uchaguzi ama wakati kampeni zinapoendelea hapa jijini na maeneo mengine ya taifa la Kenya. Je, ni hatua gani ambazo wameweka? Karibu sana Profesa, asante sana kwa kuweza kufika jioni hii ya leo. Moja kwa moja, labda kwanza kabisa kabla tujaendelea na mahojiano yetu, mada yetu, una maoni yoyote kuhusiana na uamuzi uliotolewa na Mahakama Kuu jioni hii ya leo?
Yeah, I think hii ni maoni yangu binafsi, si maoni ya tume.
Aha. Ndio.
Ningesema koti inasaidia sana kuleta haki, kuleta usawa. Hii maamuzi koti inafanya inasaidia nchi ambayo wakati inaenda uchaguzi, inaenda uchaguzi wa haki, inasima ile mianya ile ambaye zamani inatumiwa na ilete ile mfarakano, wamesima kidogo wizi.
Mfarakano, wizi, ndio.
Koti inaendelea kutengeneza hii nchi, na hii koti ndio watu walikuwa wanatafuta koti kama hii wakati wa kurekebisha katiba, koti ambayo inaamua kisheria na inaweka nchi mbele, kwa sababu utulivu wa nchi ndio muhimu sana kuliko kiti.
Aha. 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 Aha.
Sasa vile inaendelea, inaonekana ile mtu anashinda, anashinda kwa haki, na sisi yote tunasema tumepata kiongozi, na hiyo kiongozi sasa tunamtumikia miaka 5, tunaongojea hiyo ingine.
Aha. Aha.
Nafikiri koti ya sasa inataka pongezi, inafaa kupongezwa.
Ndio. Aha, inafaa kupongezwa. Aha, idara ya mahakama.
Ndara mahakama inataka kupongezwa
Bado sasa tukiunganisha na mjadala ambao ningependa tuanzishe, unadhani uamuzi pia umewasaidia nyinyi katika kuimarisha kazi yenu na kufanya kazi yenu kwa usawa zaidi?
sana sana, kwa sababu kazi yetu ni kuleta utangamano.
Kivipi?
Kazi yetu ni kufanya hii nchi iwe nchi moja. Unajua iko Waingereza wanasema iko country na iko nation.
Ndio.
A nation iko cohesive, watu wanakaa pamoja, watu wanafanya kazi pamoja, wanaungana.
Aha. Mhm.
A country inatengenezwa na nations mingi.
Aha.
Sasa hii inasaidia kazi yetu kwa sababu kazi yetu ni cohesion na integration, kutengeneza nation.
Aha. Aha.
Sasa hii uamuzi koti inaendelea kutengeneza nation huru ya Kenya.
Aha, asante sana. Tunapozungumzia utangamano ambao umeutaja hapo katika kuimarisha taifa letu na kupiga hatua bila shaka kwenda mbele. Hivi sasa tuko kwenye kile kipindi cha kampeni. Tupe tofauti iliyoko hivi sasa na kipindi cha kampeni miaka ya nyuma. Kuna tofauti yoyote
Tofauti kubwa sana. Unajua kampeni ya miaka ya nyuma katika kazi yetu wa nyuma hakukuwa na national cohesion.
katika utendakazi wenu, katika kazi yenu? Aha.
Sasa wanasiasa walikuwa nasema vile wanataka, wakijua wakiendeza chuki wapatiwe kura, wanaendesha chuki.
Aha. Mhm. Mhm. Aha.
Sasa hii wanajua wako na sisi kwa mikutano, na wanajua wakiteleza tu kidogo namna hii, sisi tuko na hawa.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo ukiangalia hii kampeni, watu waseme vile wanataka. Hii kampeni ni pole, hii kampeni imeendelea kwa sera, haina ile mambo mingi ile ya zamani ilikuwa nje.
Aha.
Waraia wa Kenya wamelazimisha hawa wanasiasa wafollow laini ya kuuza sera yao.
Aha. Tulia hapo hapo mtazamaji, naarifiwa pia hivi sasa tunaungana na mwanahabari mwenzangu katika Mahakama Kuu Nick Wambua ili atuarifu kidogo tu kiuchache ya kile ambacho kimeendelea, na nadhani tayari pia yuko na mmoja wa wagombea pale angependa kutoa hisia zake.
Naam, shukran sana Manzu. Mara tena tumerudi katika mahakama. Ule muda nilikuwa nimekupa dakika 15 kwamba majaji wale watatu waweze kutoa uamuzi iwapo basi ule uamuzi walikuwa wametoa kuhusiana na kesi hii iwapo basi utasimamishwa kwa muda ili upande ule mwingine wa IEBC waweze kwenda katika mahakama ya rufaa. Lakini kwa sasa majaji wamesema kwamba hatua hiyo basi ya kushikilia uamuzi huo haitafanyika kamwe, bali tu ule uamuzi walikuwa wametoa ni kwamba kwa sasa IEBC basi isimamishe shughuli ama Ama basi tupilie mbali ile zabuni kwa Al Ghurair kuweza kuchapisha karatasi za urais, basi waitupilie mbali, lakini kwa sasa wameamua kwanza, huo ndio uamuzi na maombi ya IEBC imekataliwa. Na kwa sasa niko naye mgombea kiti cha urais Ekuru Aukot ambaye bila shaka ndiye mwenye kesi hii. Wengi wamekuwa wakisema kwamba ni NASA, lakini amefafanua kwamba ni kesi yake. Bila shaka mheshimiwa, uamuzi umetolewa kwamba hii shughuli iweze kutupiliwa mbali, lakini je, wewe unaonaje? Manake pia tuna siku chache tu kuelekea katika uchaguzi mkuu.
Mwanzo kabisa mimi natoa shukrani sana kwa mahakama mwanzo kabisa, na pia nataka kumshukuru wakili wangu Elias Mutuma ambaye kwa kusema kweli alipigania sana pakubwa haya matokeo ambayo sasa hivi tunazungumzia. Sisi tulipoona ile kesi ambayo NASA ilikuwa imewakilisha, tuliona ilikuwa na udhaifu mwingi sana, ilikuwa ni hafifu kabisa, ndio tukajitokeza ili kuweza kusaidia mahakama na pia Wakenya kwa jumla ili tupate matokeo ambayo sasa hivi nafikiri tunafurahia. Kwa kusema kweli, hapo awali IEBC yenyewe ilikuwa imesema kwamba hawataanza kuchapisha hizi ballot papers za presidential mpaka tarehe 18 mwezi huu, na sisi tulikubaliana na wao, na pia ilikuwa ndio tukapendekeza katika mahakama kwamba sababu shida iliyoko ni kuhusu hizi makaratasi ballot papers za presidential candidate na sio zile za senator ama governor, women rep, MP na zile za MCA. Na sisi tulipendekeza kwa mahakama kwamba hatuna shida na zabuni nzima ile ya kuprint ballot papers, tulikuwa na shida tu na ile presidential ballot. Ndio tukapendekeza na majaji wakakubaliana na sisi kwamba tuiondoe ile printing of presidential ballot paper kutoka kwa hiyo Al Ghurair, manake tayari kulikuwa na udhahirisho kwamba Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni mimi napingana naye katika haya maneno, kuna uwezo kwamba angeanza kuanzia na maybe milioni 1 ama milioni 2 za ballot mbele yangu, na nafikiri majaji wakakubaliana na sisi. Ya pili, tulipendekeza katika mahakama kwamba jinsi IEBC ilivyosema kwamba ati ilihusisha ile public participation ama Wakenya kwa jumla, mimi sikuhusishwa kama mgombea rais, maanake walidai kwamba walihusisha presidential candidates wote, hawakunihusisha mimi. Mimi tayari nilikuwa party leader tangu mwaka uliopita. Walipokuwa wanataka kupendekeza hizi kandarasi, hawakunialika mimi katika kwenye kikao.
Ndio, niruhusu nikukatize kidogo mheshimiwa. Sasa nimeuliza kwamba tuna siku chache kuelekea katika uchaguzi mkuu na sasa ile zabuni imetupiliwa mbali, ungependekeza vipi? Manake tena IEBC tena wataenda katika mahakama ya rufaa. Iwapo mahakama ya rufaa basi itashikilia msimamo wa mahakama ya juu kwamba hii zabuni itupiliwe mbali, ni hatua zipi ambazo labda tutakuwa na uchaguzi tarehe 8 wa urais?
Tutakuwa na uchaguzi tarehe 8, na sisi nafikiri tunataka kuambia IEBC hivi kwamba waache hii mambo ya kusisitiza kwamba lazima waanzishe kandarasi mpya. Mimi nitatoa mfano wangu mimi mwenyewe. Nilipokuwa mkurugenzi mkuu wa kamati ya wataalamu walioandika katiba, tulifanya printing ya mamilioni ya katiba hapa hapa Kenya, na nilitoa wale staff wakati committee of expert ili kusimamia ile printing ifanyike hapa hapa Kenya. Sisi tulipendekeza katika mahakama kwamba tunaweza kuprint hizi ballot papers hapa hapa Kenya. Nasema hivi sababu hivi leo tuna print pesa za Kenya hapa hapa Kenya. Tuna print certificates kama za KCSE, KCSE, KCPE, zile za chuo kikuu, university, tuna print zote hapa Kenya. Kwa hivyo tunaweza kufanya hivyo hivyo hapa Kenya, na mimi tayari nina experience ya kusema, ndio sababu tulipendekeza katika mahakama kwamba hizi zabuni inaweza kupeanwa katika local printer hapa, maanake tayari hata ukiangalia kwa kusema kweli bilioni 200, milioni bilioni 2.5 billion kwenda kwa nchi ambayo hata kwa kusema kweli hawajui kuhold election ni kitu gani. Dubai haijawahi kufanya election, kwa hivyo hata mambo ya kuprint ballot paper hawajui. Hii ni mambo tu ya kandarasi ya watu kuwatapeli wa Kenya na kuwaibia wa Kenya fedha, wakati ambao tunaweza kuzinawiri viwanda zetu hapa hapa Kenya ili kufanya hii kazi. Kwa hivyo inawezekana, na wakili wangu ataweza kuelezea kinaga ubaga jinsi ma judges walipokubaliana naye.
Ndio. Kwa hivyo mwisho kabisa, wakili nitazungumza nawe baadaye. Kwa hivyo unasema kwamba IEBC hawana sababu yoyote kusema kwamba hatutakuwa na uchaguzi tarehe 8, ndio ama la?
Hawana sababu yote, manake kama kweli IEBC wanataka kuhakikisha haya makaratasi yanaprintiwa, hata kesho wanaweza kutuita sisi, ama Jumapili ama Jumatatu wanaweza kutuita sisi wagombea urais wote wanne, na tunaweza kukubaliana na wao ni security features gani ambazo tunaweza kuziweka katika hizi printing, hii ballot paper, na tunaweza kufanya hiyo kandarasi hapa hapa Kenya. Mimi nina imani tuko na printers wa kutosha katika nchi yetu kufanya hizi printing. Manake kwa kusema kweli mimi sioni haja ya sisi kuprint ballot papers kule Dubai wakati ambapo hao watu hata wajui kufanya election inafanyika vipi. Na hiyo kwanza zaidi ni pesa nyingi sana za taxpayers ambazo tunapeana kule ng'ambo. Hizi ni pesa ambazo zinaweza kukuza uchumi wa nchi yetu hapa na zikawapatia vijana wetu kazi jinsi ambavyo tunapendekeza sisi katika chama chetu cha Third Way Alliance Kenya. Kwa hivyo IEBC haina sababu yoyote unless wanaweza kuconfirm kwamba wao na Jubilee wako katika kitanda kimoja cha ufisadi.
Asante, shukran sana. Huyo hapo basi mgombea urais ambaye ni Ekuru Aukot, bila shaka akisema kuwa IEBC hawana sababu yoyote kwa vyovyote vile, hata kutokana na ule uamuzi wa mahakama imeweza kutoa kusema kwamba uchaguzi hautaweza kufanyika tarehe 8. Hivyo basi Manzu, kwa sasa IEBC wametangaza kwamba Jumatatu wataelekea katika mahakama ya rufaa kukata rufaa hivi, na basi tutasubiri tuone ni vipi ambavyo basi hali hiyo itakavyoendelea. Kwako Manzu.
Asante sana Nick Wambua kwa kutuletea taarifa hiyo ambayo ndio imekunja jamvi katika mahakama kuu. Na tukirudi hapa studio, kumbuka tuko na Profesa Gitile ambaye tumekuwa tukizungumza mambo mengi kuhusiana na mambo na hatua ambazo wamechukua kuhakikisha kwamba masuala ya fujo, machafuko hayatakuwa katika kipindi hiki. Lakini kabla ya kumalizia, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na Daktari Ekuru Aukot pale amezungumza.
I think ningetaka kukubaliana na Daktari Aukot. Sisi kama nchi tuna imani na De La Rue kutengeneza pesa yetu hapa Ruaraka. Na tuwe kutengeneza pesa, lakini hatutaki atengeneze ballot papers.
Tumeamini De La Rue by the way kutengeneza fedha zetu hapa na vitu zingine.
Tuko na government printer.
Ndio.
Tunaweza kuwa na tume kamiti imetengenezwa na wale watu wa presidential wote candidate party zote zile ina compete wa supervise printing ballot by the government press.
Aha. Aha.
Sasa hii miaka yote tumekaa, tungekuwa tunafanya hii kazi sisi wenyewe, lakini na tunaweza, kwani kataa mahali wanatengeneza hiyo watu wako na nini kushinda sisi?
Na tunaweza.
Sasa saa zingine sisi tunapenda kuharibu mali, tunaharibu fedha za umma saa zingine, na inakaa sisi tufikirie tunafanya nini hawa watu yetu saa zingine, kwa sababu hii kazi inafanyika hapa rahisi sana.
Tunaharibu fedha za umma. Aha. Asante sana. Kumalizia, tumalizie kwenye mjadala wetu ambao tuliuanzisha kwenye masuala ya kuhakikisha kwamba hakutokuwa na masuala ya kueneza chuki na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kama tume NCIC mnafanya nini? Mmeweka mikakati gani kuwanasa hawa watu na kuwachukulia hatua katika kipindi hiki? Umetuambia kwamba tofauti na hapo nyuma, safari hii kidogo wameshikana na weka matatizo ambayo yanawasibu wa Kenya katika kampeni zao. Hakuna masuala ya chuki wala uchochezi na vitu kama hivyo. Mikakati gani mmehakikisha kwamba mambo yanakuwa hivi mpaka tumalize uchaguzi?
NCIC vile tumefanya, tuna cohesion monitors every county, 47 counties.
Aha.
Tuna specially trained police officers kwa sababu we partnered with both the CID and the National Police Service.
Ndio.
Specially trained officers in every 47 counties.
Ndio.
Ningehakikishia Wakenya ya kwamba hii election itakuwa peaceful. Watapiga kura na kutakuwa na mfarakano yoyote, kwa sababu sio just kusema NCIC peke yake, law enforcement agencies zote zimeshirikiana kwa kufanya watu wasiwe na hofu na election iende vizuri.
Aha. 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 Nimebakia siku 31 kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Ujumbe wako kwa Wakenya?
Wakenya wawe wasiwe na inaitwa nini, wasiwasi yoyote.
Wasiwasi. Aha.
Agencies ile inawa protect wakati huu wa kupiga kura ziko kazini. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi na wapige kura na amani, waende nyumbani waongojee matokeo, na matokeo ikuje imewashogolea viongozi wao, wakae na hiyo viongozi.
Asante sana Profesa Gitile, ni kamishna katika Tume ya Uwiano na Utangamano hapa nchini NCIC, ambayo inaongozwa na mwenyekiti wake Francis Xavier Ole Kaparo. Bila shaka umepata picha halisi Kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kwa kuwa nasi kuanzia mwendo wa saa 10 pale tulipoanzisha matangazo yetu kwa lugha ya Kiswahili hadi hivi sasa. Kumbuka kifuatacho sasa ni kipindi kimoja pia kinakuhusu wewe kijana, kwa hiyo tulia pale ulipo. Mwanahabari ambaye atakuwa anaongoza kipindi hicho ni Zinzi Kibiku, na namuona tayari anajiandaandaa hapa studio ili kuchukua hatamu na kuendelea na kipindi hicho. Mimi naitwa Ali Manzu Aise, imekuwa furaha sana kuwasiliana nawe. Endelea kuwa nasi hadi wakati mwingine. Kwa heri.